Unaona haya maeneo ndio anayotumia mpaka huwa anatandika vitu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu niweze kusubscribe kwenye channel yetu ili endapo tutapost chochote utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama. Kuna hii story ya One Man Army. Hii story niliweza kushare wiki chache tu ama siku chache tu zilizopita, na kwa saa hii kwenye hii video nataka tumeweza kupita kwenye pita pita zangu tu, nimeweza kupatana na sehemu ambako huyu msee anayejulikana One Man Army, pia jina lingine watu wameweza kubandika kuwa ni P Diddy wa Bamburi, mahala anaweza kupatikana, sehemu ambayo jamaa anaweza kupatikana na kufanya haya maovu yote. Kwenye pita pita zangu tu, sorry, nimeweza kupata hii sehemu na tukasema sisi kama wana Van TV Media tuweze kushare. Ndio maana mtu yeyote mwenye labda unaweza kuwa una ufahamu na hayo maeneo, unaweza kuwa una hatari sana, unaweza kuwa unazingatia jinsi unavyoweza kupita kwenye hizo sehemu ambazo zina tishio kubwa sana kulingana na jinsi wengi waliweza kusema tu, jinsi wengi waliweza kusema kuwa huyu msee anayejulikana kama One Man Army, yani P Diddy wa Bamburi, jinsi anaweza kuwafanya madada zetu, jinsi anaweza kufanya watoto wa shule na pia kuweza kuwapatia ugonjwa wa ukimwi. So hii ndo place tu, ndo maeneo tu huyu jamaa uweza kupatikana. Cha muhimu tu ni uweze kutufollow na uweze kutusubscribe tu kwenye mitandao yetu, na itakuwa vizuri sana uwe mtu wa kwanza kuweza kutufuatilia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zuberi, ukipenda niite Zuberi Mbogo, mtetezi wa Kisauni kwa ujumla na Mombasa nzima. Leo hii nataka niwalete katika msitu ambao One Man Army anautumia katika kubaka kina mama zetu hapa ndani ya Kisauni. Amecheza Junda, amecheza Mtopanga, sasa hivi yuko maeneo ya Magogoni pia anasumbua watu na maeneo mengi amesumbua watu. Lakini cha ajabu ni kuwa imekuwa ngumu yeye kuweza kupatikana kwa sababu hakuna ushirikiano. Habari nyingi zimefika polisi, habari zake zimesambaa kila sehemu, lakini hakuna kitu mpaka sasa tumeona. Njoo cameraman. Njoo, njoo cameraman. Hapa ndio mwanzo wa huu msitu. Huu msitu huyu bwana ndio anautumia sana katika kutekeleza maovu yake. Ana akikuona wewe uko na mkeo usiku anakupiga mapanga kukimbia, anapata fursa kumchukua mkeo na kumlala tena kwa kupitia njia zote mbele na nyuma. Ni jambo la kusikitisha sana. Njoo kameramani nikuonyeshe. Njoo. Unaona haya maeneo ndio anayotumia mpaka huwa anatandika vitu vyake kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Tumejaribu kumtafuta kwa siku nyingi, kila tukikamata kina mama huingia nao hapa na kuwafanyia uhalifu na kuwalala vile anavyotaka. Kitu cha kushangaza hapa kwetu tuko na MCA. MCA kumaanisha habari hizi uzipate, na kama umezipata ni jambo gani la muhimu ambalo umeweza kufanya kuonyesha kuwa unashirikiana na jamii? Mbunge Rashid Bedzimba, habari hizi uzipati, wana Kisauni wako wanavolia na kufanyiwa eh? Gavana, mpaka kwenye vyombo vya habari pia tumetangaza, kwenye radio station zimetangazwa hizi taarifa, hamuko nazo? Ama nyinyi kwa wananchi mnahitaji kura, lakini msaada kuwasaidia katika mambo kama haya huwa hamutaki eh? Njoo, njoo kameramani, zoom kote huko, kote huko kuzoom. Ila wakaazi wa Magogoni wameniomba niweze kumfikishia salamu hizi Mheshimiwa Honorable Ali Meza Mbogo, kwa sababu amekuwa mstari wa mbele katika kusapoti mambo kama haya, Huu msitu wote in fact kwanza unatakana ukatwe, na ikiwezekana hii ardhi iweze kununuliwa, kwa sababu hatuwezi ambiwa wana Magogoni hatuna sehemu ya kujengewa hospitali kwa sababu ati hakuna viwanja. Viwanja vipo, ila ugumu ndo mko nao nyinyi. Tununulieni hichi kiwanja, mtujengee hospitali, at least itumike kwa mambo ya manufaa kuliko kutumika kwa watu kukatwa mapanga na kuumizwa. Sina mengi isipokuwa kwa haya machache, ningeomba usaidizi katika kila kiongozi ambaye yuko anaweza kusikia ujumbe huu, na ukipata tafadhali sambaza kwa mwenzako, kwa sababu hili ni swala la jamii na linasaidia jamii yote kiujumla. Shukran.